Naomba nimuite our Deputy President, His Excellency William Ruto, akuja atusalimie. Asante.
Askofu Abraham Mulwa, baba wetu askofu mkuu wa kanisa la ABC, Askofu Ndambuki, askofu wetu mpya wa hapa Machakos, Daktari Philip Muia, na naibu wako Askofu Benjamin Kalanzo. It's the first time I'm hearing there is a name called Kalanzo. And askofu tena honorary Askofu Ngewa, maaskofu wale wengine wote, ndugu wa Kristo, watu wa Bomani na watu wa Machakos, hamjambo. Baita muyaseo, mbiaseo inge, mwiaine museo, na mavinda onthe, mwiyai ataiwe, Bwana asifiwe. Bas, mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi naleta pongezi zangu za familia yangu na marafiki wengi kwa askofu wetu mpya ambaye leo ametawazwa kama askofu wa Machakos, na pia naibu wako Benjamin, na pongezi kwa Wakristo wote wa kanisa la AIC wa hapa Machakos. Mimi nili ya askofu wetu wa kule Nairobi, Askofu Joshua aliniambia juzi kwamba kuna sherehe hii na nilipata mwaliko, na kwa sababu mimi ni mlelewa pia wa kanisa la AIC, nilisema nitakuja hapa niungane pamoja na nyinyi. Pongezi sana askofu. We've come here as members of this church and as Christians so that we can submit to the authority of the church and so that you can know that your leadership is recognized by Christians and by the state. The government of Kenya identifies and associates with the partnership and cooperation between the state. There are many things the church does in support of what government is supposed to do. And because of that, the leadership of the church should know that as government, we appreciate what you do. And we want to continue that relationship because we are serving humanity as we serve the Christians in this nation. Mimi ningependa tu kusema mambo mawili, askofu. Kwa sababu leo umepatiwa wadhifa wa kuwa askofu wetu katika area hii, nataka nikukumbushe maneno ya Matendo ya Mitume 20 na 34 na 35 ambayo Paulo anasema, kwa bidii yangu na kwa mikono yangu haya, you yourselves know, that's what Paul says, you yourselves know that through the works of my hands I ministered, ama nilitumikia mahitaji yangu na wale ambao nilikuwa na wao. And that is what Abraham Mulwa, our presiding bishop, has said, that you have to work hard, you have to labor, so that you do not become a burden to the church, so that you can supply your needs as a bishop, and you can dignify the oath been given today. But 35, Paul says that in everything I have showed you that in laboring, remember the weak. Paulo anasema kwako askofu, katika hiyo harakati yote ujue ametufundisha tuwe na bidii, lakini tuwakumbuke wanyonge. In your ministry, Bishop, remember the weak. Remember the needy. And I think that is what we are being reminded, all of us. Those of us who have been given by God's grace, through God's favor, authority, responsibility, we have power, we have a say, that we must remember those who are weak. So that even those of us who are leaders, and I see many leaders in Kenya, viongozi wengi wanapanga mambo ya siasa, wakipanga vile wataungana ili kukabiliana na wapinzani wao. Mimi nataka niwakumbushe, wakati wanapanga, kwa sababu wako na uwezo vile ya kukabiliana na wapinzani wao, pia wakumbuke mbali na viongozi kuna Wakenya wa kawaida, kuna wananchi wa taifa letu la Kenya ambao ni wa muhimu zaidi kuliko vile tunavyopanga kama viongozi. And so that we can be reminded, mkinisikia mimi nikisema tunataka tubadilishe mfumo wetu, tuanze na chini, so that we can have a bottom going up. Ni kwa sababu neno la Mungu, askofu, ukisoma Psalms, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu atamwezesha ama atamtoa mnyonge kutoka mavumbini, na Mungu atamweka huyo mnyonge, fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. And so as we plan, vile tunaongea, vile tunapanga, vile tutaungana na vile tutakabiliana na wapinzani wetu, tukumbuke maneno ya Zaburi yanayosema hata wale wanyonge, hata fukara na maskini, Mungu atawainua, wataketi meza moja na sisi tulio na uwezo one day. And that is what we must focus as a nation. Baba Askofu, mimi nafurahi sana. Najua hii eneo sasa wewe ndio utakuwa kusema na tutakuwa chini yako. Wakati nilikuja hapa wakati mwingine nilipata muungwana mmoja hapa akifanywa kuwa reverend, nikaambiwa siku hiyo anaitwa Kaloboto, sijui. Alafu baadaye nikauliza hii Kaloboto ni nini, nikaambiwa kuna namna fulani. Na wakati huo mliniuliza, na kwa sababu mimi ni mshirika wa kanisa hii na pia ni Mkristo, Na watu wengi wako na shida na mimi sana kwa sababu ya matoleo kanisani, lakini mimi nataka niwakumbushe Matendo ya Mitume 20:35, Paulo mwenyewe anasema, "And remember the words of Jesus Christ himself, it is more blessed to give than to receive." Those are not the words of the bishop. Those are not the words of the priest. Those are not the words of a saved person. Those are the words of Christ himself. So mimi nilifurahi ya kwamba kuna kazi mmefanya. Nilikuwa nimesema ya kwamba nitasababisha borehole ijengwe hapa na iwekwe vile mpaka ifanye kazi, lakini leo niliuliza ule contractor ambaye aliwafanyia kazi, akaniambia ya kwamba mulisema ile pump, hamutaki pump ya kutumia stima kwa sababu bei yake iko chini, mnataka pump ambaye inatumia solar kwa sababu bei yake iko juu. Na nimekubaliana na nyinyi. Nimeuliza Reverend Nzioka hapa, "What is the problem?" Akaniambia hapa kuna shida sana ya stima, surge inakuja ikienda. So nimekubaliana na nyinyi, na kwa sababu ni jukumu nilijitwika na ni lazima nikamilishe. Nikiondoka hapa, Reverend Nzioka, nitakupatia shilingi milioni 1. Oh, tayari umepata hiyo pump. Amwambia huyo jamaa akuja aweke hiyo unataka ya sola, na ukipata maji usimsahau Archbishop wa ABC. Nasikia wakati mmoja alikuwa wa AIC, so ni kama kijana wa hii boma, so na nasikia kwa boma yake haiko mbali na hapa. Kwa hivyo nataka niseme asanteni sana, asante waheshimiwa, asante senator. Nimefurahi sana kwamba umechaguliwa na tuko marafiki vile umesema, tumefanya kazi mingi pamoja, na nimeshukuru sana kwamba unaombea rafiki yangu Kalonzo maombi, na pia siku ingine ukumbuke kusema na hata huyu Ruto mkiomba, ikibaki bakshishi kidogo, msimsahau, ama namna gani? So mimi anasema kwa sababu nilikuwa hapa nijiombee mwenyewe. So nataka niseme asanteni sana, nimefurahi kuwa hapa Machakos na nitakuja tena kwa sababu sisi tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi. Kenya hii ni nchi ya Mungu. Hakuna lolote litakwenda kombo. Hii nchi Mungu atatupatia viongozi watakaofuata kutoka hapa. Don't worry, mtu asiwatie hofu. God is in control. God is in charge. We will have peaceful elections. We will have a peaceful moment from now to 2022. And God is going to give us the leaders that will take this country to the next level. Maneno haya mengi ni mipango tu ya siasa, na nyinyi si wageni kwa mipango ya siasa. Si itapangwa tu namna hii, alafu itaenda namna hiyo, kelele kidogo hapa na pale, alafu mambo itaenda sawa sawa. Tunaelewana? So mtu asiwatie hofu kwamba pengine kukawa kukaenda kukaharibika. Haiwezi kuharibika.
Because we believe in God, and God is a God of peace and order, and there will be order, and we will move forward as a country. I agree with the leaders who have said this country is too important to be left to politicians alone. Men of God must stand instead to make sure that the voice of God is clear to all of us. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you. Oh, sorry. Wakati nilikuja, gavana wenu wa hapa, Mheshimiwa Mutua aliniambia ako Nakuru huko Bonde la Ufa. Nikasema pengine ilikuwa ni mpango ya Mungu tubadilishane, yeye akuwe huko Bonde la Ufa na mimi nikuwe sehemu hii. Unajua, Mutua ni rafiki yangu. Saa zingine nikimsalamia analalamika kidogo, lakini ni rafiki yangu. Pia nafikiri siku hizi sasa vile salamu imesimamishwa na corona, sitapata shida sana. Na munisamehe kama sikufanya vizuri kwa gavana wenu. Unajua kama wewe ni mtu hustler, unauza kuku, unafanya nini nini. Sasa ukisalamia mtu kumbe unapitisha kiwango katika ile kuhustle. Pia mjumbe wenu wa sehemu hii, Mheshimiwa Victor Munyaka pia ako kule Zanzibar, alinituma pia. Ingawaje mimi ni mdosi yake, lakini unajua, ukitaka kuwa mkubwa lazima ukuwe pia mtu ya kutumwa. So amenituma na amesema ya kwamba angependa kuwa na sisi lakini haikuwezekana, but I know the leadership of this church have a relationship with your MP. So asanteni sana, baraka tena. Thank you.